Kwa kweli bado hatujaelewa kwa sababu bado hatujaingiziwa pesa tukajua tumeingiziwa kiasi gani.
Niachie mboga yangu na
Kwa hiyo mpaka dakika hii hatujajua kwamba tutaingiziwa pesa kiasi gani, ila tunategemea kujenga gara na biashara ya mazao, maana tukipewa mkopo ni mara yetu ya kwanza kupewa huu mkopo. Yaani sisi kwa kweli tunaona tu kulingana na jinsi ambavyo watu wamepewa mkopo imewasaidia sana. Imewasaidia sana kuwaweka pazuri, kujikwamua kiumaskini, kuweka mambo vizuri. Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru, tumeliona kwa wengine, na sisi ambao tunaanza tunategemea tutafanya vizuri tu.
Ushauri wako ni kuwashauri waweze kujiunga kama sisi mkopo wao waweze kuwafatisha, kwa sababu na sisi waone mafanikio kwetu. Lazima tunaweza kuwapa elimu waweze kuelewa na wenyewe.
Tuhitaji mkopo ili tufanye shughuli zetu za kuweza kujikwamua kimaisha, na mkopo huu nikiupata nitanunua zana kubwa za ufundi viatu, pia na biashara zingine za pembeni nitakazozifanya za kuuza mafuta na mambo mbalimbali. Mkopo huu ni mzuri, naweza nikashauri hata walemavu wenzangu ili wajiunge kwa ajili ya ili nasi tuendelee kunufaika na manufaa ya serikali ili tuweze kujikwamua kiuchumi baadaye, hata watoto wapate kusoma vizuri na kuendelea kupata zana kubwa za shule. Nashauri jamii jisikie huru kwamba serikali inatupenda na inataka na sisi tuwe kama watu wengine wazima.
Leo Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika tumefanikiwa kutoa mkopo wa shilingi za Kitanzania zisizopungua milioni 204,566,000. Fedha hizi zimeelekezwa katika vikundi vitatu vya wanawake, vikundi 7 vya vijana na kikundi kimoja cha watu wenye ulemavu. Mikopo hii imekuwa na dhumuni kubwa ambalo ni kuwezesha yale makundi ambayo yanakuwa sio rahisi kukopesheka katika taasisi za kibenki, kwa sababu taasisi hizo zinahitaji watu waweke dhamana, watu wawe na vitu ambavyo wataonyesha ili waweze kukopesheka. Mikopo hii dhamana yake ni wale wale wana kikundi. Hawa wazazi ambao wana watoto wenye kuishi na ulemavu wawatoe nje. Anapotoka kwenda kuchanganyika na wenzake, pia anakupunguzia wewe mzigo. Mlemavu ukimweka ndani anakuwa ni mzigo. Kuna watu wanafikia hawezi kwenda hata msibani, yani hawezi kumwacha hata dakika mbili kwa sababu hakutoka. Angetoka, angeenda shule, angechanganyika na wenzake, angeweza kujifunza mambo na angeweza kujitegemea. Lakini leo hii unaweza kukuta kuna mzazi anashindwa hata kutoka kwenda nyumba ya jirani au kusafiri kwa sababu anajua, kwa sababu anaogopa nina mtoto mwenye ulemavu atabaki na nani.